Hii Mwenyezi Mungu kashasema ya kwetu. Sisi tuna timu shehe. Sisi tuna uongozi shehe. Sisi tuna mashabiki shehe. Sijui umeelewa? Lakini pia sisi tuna hari. Wachezaji wetu ukiwaona unaona kabisa wana hari ya kuipambania Young Africans. Wana hari ya kuipambania logo ya Young Africans. Sijui unanielewa? Sasa ifike wakati wa Tanzania tukubali kwamba Young Africans kuna level imefika. Sawa, inaweza kukompiti na mtu yoyote na timu yoyote kutoka sehemu yoyote. Sio umeelewa? Tumecheza mechi mbili na Al Ahly. Kila mtu ameona performance ya Young Africans dhidi ya Al Ahly game ya away, lakini pia performance ya Young Africans hapa nyumbani. Sio unanielewa? Yaani ukiangalia kwa jicho la mpira, ukiangalia kwa jicho la utulivu, kama mdau wa soka na mtu unaojua mpira, unajua kabisa Young Africans kuna level hapo ambayo vilabu vingi vya East Africa, hii Afrika Mashariki huku sio level zao tena. Yaani sisi sasa hivi tupo katika daraja la kukompiti na timu kubwa. Na mimi leo nawaambia wana Yanga, popote ulipo mwana Yanga, popote ulipo shabiki wa Young Africans na mdau wa soka unaopenda mafanikio ya soka la Tanzania, Yanga ndiyo sehemu pekee, ndiyo timu pekee inaweza kukubebea matumaini na ndio timu pekee inaweza kukutoa kimasomaso. Young Africans tunaenda kufuzu robo finali.
Bwana, mechi dhidi ya FAR Rabat, Waarabu wapo nyumbani leo.
Nakwambiaje? Ipo hivi. FAR Rabat alikuja nyumbani, hajataka kufungwa kumbuka. Mwarabu akija ugenini anatakaga kusuluhu, ikitokea ashinde. Lakini hapa amekalia Zanzibar, Guantanamo Bay. Sio kama kapenda, quality imeongea, ubora umeongea, maandalizi yameongea. Mechi imeisha, tunaenda kukutana nao kwao. Sawa? Watu wanasema Young Africans tunapata faida ya kutokuwa na mashabiki. Sawa? Inawezekana ni kweli, lakini mimi naamini, sawa? Wangekuwepo na mashabiki, wasingekuwepo nao. Sisi Young Africans leo jasho linaenda kukuagika kweli kweli. Na Young Africans leo hawatocheka na mtu. Tunaenda kuhakikisha Young Africans tunapata matokeo. Niamini mimi. Niamini mimi, Young Africans tumedhamiria. Yaani tumedhamiria. Hivyo wanapoenda kukorogana korogana, wanapoendelea kutiana tiana nyongo huku, sisi ndo tunaendelea kupata hari na tunapoendelea kupata ile hamu ya kufanya makubwa na kutengeneza historia ndani ya Young Africans.
Bwana tajiri kaeka mzigo mrefu sana, bilioni 1 uwanjani leo.
Bwana, nakwambiaje?
Ni kama vijana leo.
Huyo ndio GSM. Wenyewe najiuliza kwa nini kapewa tenda uwanja. Hivyo bilioni bilioni ya ndogo kwake GSM Ghalib Saidi Mohamed, mtu hatari huyo. Sasa leo kawafungia vijana mzigo wa maana. Sawa bwana, vijana tunataka hii mechi tushinde. Bwana, ngoja nikwambie kitu blaza. Sawa? Iwe bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3, hivyo hizo ni pesa ndogo sana kwa GSM. Na uzuri hajaanza kuweka leo. GSM anaweka hela kwenye mechi za ligi, sembuse mechi ya kimataifa. Sijui umeelewa? Sasa hilo sio jambo geni kwa wachezaji wa Young Africans na sio jambo geni kwa mashabiki wa Young Africans. Sijui umeelewa? Tunajua kwamba timu yetu tunapata malezi mazuri, tunapata tunasema support ya hali ya juu kutoka kwa viongozi wetu na wawekezaji wetu. Hilo halifichiki, kokote linajulikana. Kuna wachezaji wanatamani kuichezea Young Africans kwa sababu ya ile support inayotoka kwa wawekezaji wetu na pamoja na viongozi. Viongozi wetu hawalali. Timu ilipo wao wapo. Sio kitu kidogo she. Sio kitu kidogo, unatoka Morocco umeenda Misri, Misri umeenda Senegal, sio vitu vidogo. Hiyo ni namna gani watu wameamua kujitoa kwa ajili ya kuipambania Young Africans. Kwa nini wachezaji wetu wasipambanie timu? Kwa nini wachezaji wetu wasiitoe kwa sababu ya timu? FAR Rabat ukikompare quality na Young Africans, FAR Rabat ni mtoto mdogo. Hiyo nakupa. FAR Rabat ni mtoto mdogo, na leo quality itaenda kuongea na mtaenda kudhihirishiwa kwamba Young Africans sio ya kuiangalia kwa jicho la uoga uoga. Young Africans ni lidude fulani likubwa kwenye Afrika sasa hivi. Katika mpira wa Afrika sasa hivi Young Africans ni lidude likubwa. Mwarabu nyumbani kwake. Mwarabu nyumbani kwake. Nakwambia Singano, Mwarabu nyumbani kwake leo anaenda kujiuliza, hapa nilikuwa kwangu au nilikuwa ugenini?
Mnyama Simba leo pia yupo uwanjani. Mechi dhidi ya Petro. Anasema hawataki kutoka kinyonge.
Kwanza ile timu inachanganywa kinoma rafiki yangu, yani wanachanganywa changanywa. Yaani watu wapo kwenye ndege wanaelekea huko kwenye mchezo, huku watu wanalumbana, huku watu changamoto, shida, vurugu, mara huyu amtaki tajiri, mara huyu amtaki mwenyekiti. Yaani shida shida. Sasa hiyo tu peke yake inatosha kuonesha kwamba tayari hao fungu la kukosa. Mimi nikwambie tu ndugu yangu, ndugu zetu wanaenda kukamilisha ratiba. Lakini habari ya ushindi kuingia robo finali safari hii, hiyo kitu mimi siioni na sijawahi kwa hata nilale mpaka mwaka 2040 niamke siwezi kuota ujamaa anapita.
Sio, wanasema wanaenda kumfunga Petro kwake, wanakuja kumfunga Steli, hata kama wanatoka wanakuwa na alama 7.
Sasa inakusaidia nini? Sisi tunataka tujue nani anaingia robo finali. Wewe ukamfunga. Yaani kwako unapigwa hapa hapa mechi mbili zote umekalia.
Alafu unataka kwenda kushinda ugenini. Yaani una mechi nne, una pointi hata moja. Alafu kweli rafiki yangu ukaanze kudanganya watu saa hizi sijui naenda kushinda mechi mbili, sijui naenda kufanya nini. Blaza, mpira upo hivyo. Mpira mchezo wa wazi, quality inaongea, wachezaji uliokuwa nao wanaongea, viongozi wanaongea kwamba timu hii inaelekea wapi, timu hii inataka kufanya vitu gani.
Press zimekuwa nyingi Msimbazi.
Jambo la kawaida hilo kwao.
Huku press, kule press.
Hawajaanza leo. Misimu yote minne tunavyochukua mfululizo, press haziishi kwao.
Mara Mangungu huku baya.
Barua haziishi. Yaani ngoja nikwambie kitu. Mimi kila siku nawaambia katika hili swala la hizi press zilizoendelea kufanyika juzi kati hapa, kiukweli mimi nawaambia ndugu zangu, tajiri ni mtu wa kuheshimiwa. Matajiri ni watu wa kuheshimiwa. Unavyoongea na tajiri sio kama unavyoongea na dada yako, unavyoongea na mke wako, unavyoongea na rafiki yako, swaiba wako. Kumbuka unaongea na watu ambao wamekuzidi kila kitu. Kwa hiyo unaibidi uwe na akili ya kung'amua ninachokiongea sasa, kesho nitakiongea hiki hiki. Sio, umeelewa? Sio leo unaongea hiki, kesho unaongea kile. Ndugu yangu wanawakuta huko ndugu zanguni. Sio, umeelewa? Hayo mambo huwezi kuyakuta kwa mashabiki wa Yanga. Huwezi kukuta Godi Yanga anaongea vitu kama hivyo. Huwezi kumkuta Kevo, huwezi kumkuta Kizinga anaongea vitu kama hivyo. Huwezi kumkuta Nasoro Yanga wala Uchebe. Ni maana gani? Kwa sababu wanajua mpira na wanajua wanachokiongelea. Sio, umeelewa? Sasa leo unaongea hiki, kesho unaongea kile. Misamaha isiyoisha, kila siku nyie ndio wa kuomba msamaha rafiki yangu. Kweli hiyo peke yake ni laana kwenye timu. Wewe unadhani ile timu sasa hivi ile si laana hiyo wanaipa timu yao?
Na watafuna.
Laana zinaendelea kuwatafuna. Picha waliochana niliwaambia, niliongea muda, picha waliochana Engineer Hersi kwa sababu walishirikiana kuchana ile picha. Ile itawatafuna. Yule ni mjumbe wa FIFA. Ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, ana heshima yake kubwa, brain ya mpira wa Afrika. Unapokuwa unamkosea heshima, unamvunjia adabu, lazima kuna jambo litakukuta kwenye mpira.
Hatimaye
Tumeanza kuona yule mchezaji aliyechana ile picha mpaka sasa hivi hajulikani, haonekani na eleweki alipo.
haonekani.
Si umeelewa? Tunaona timu iliyopanga propaganda zile na maelekezo yale mpaka sasa ni fujo, vurugu, tafulani, hapaeleweki. Si umeelewa? Lakini huku mzee upande wa pili mtaalamu anaendelea kunywa kahawa. Si unajua anabebaga kahawa fulani hivi kinyamwe.
Bana Baraka, tuweke nukta ndugu yangu. Baada ya mechi tutazungumza mengi sana.
Haina noma baba.